Habari gani mpenzi mtazamaji wa Bima TV, na mimi Topa Ziara, kijana mtogo mwenye muonekano wa kista aka Mr. Kabrani kadogo bwana. Kama unavyoona tupo na Harmorapa Gang hapa. Alijibiwa kuwa na C.E.O Star Kid. Nadhani uliona. E bwana, anakuja kutoa jibu naye kupitia C.E.O Star Kid. Inakuwaje?
Aveji.
Misha vipi?
Poa.
Nakuona.
Ah, nipo bro.
Harmorapa Gang.
Ya.
Tumekuona tena bro.
Ah, nimepoa zangu bro, niko hapa.
Umepoa? Kwa nini umepoa?
Kwa sababu nimesikia yani kwanza ule jamaa tuseme ni mshamba fulani. Afu anataka ajibizane na mimi. Kwanza niseme tu hata mama zao wananikubali mimi. Hata mama za ya.
Mama sawa. Of course sijui tuanze na CEO wa Family Pyaka. Nilisikia kuwa Family Pyaka wakujibu, sijui kuwa wanakuogopa ama vipi?
Ah, kwanza tuseme Family Pyaka hawezi wakajibizana na mimi kwa sababu wanafahamu mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa na kila kitu changu chote nakifanya kwa ukubwa zaidi. Unaelewa mwanangu eh? Tuseme Family Pyaka haiwezi kunijibu kwa sababu mimi ni tuseme mimi ni brother wao. Brother, yeah, mimi ni brother afu mimi tena ni baba. Waelewe hicho.
Kwa hiyo ni brother wao tena ni babao.
Yeah.
Ha, unavyosema wakujibia kwa nini labda?
Kwa sababu wanaogopa tu, wanaogopa kujibizana na mimi kwa sababu wakisema tu wajibizana na mimi nitawajibu vikali mpaka yani hawatasikilika tena mpaka mbini. Yeah, mambo kama hayo.
Kwa unamaanisha brand unayo?
Nayo bro.
Unawashinda brand.
Nawashinda kweli.
Ya, sijui kuna kundi nyingine ambayo imeingia siku hizi hapa, inapiga picha zaidi, inapiga picha za kawaida ambayo inaitwa Star Kid. Nimesikia kuwa CEO wao amekujibia. Nadhani kama uliona hivi kama sijakosea.
Ya, niliona ila tuseme tu mimi kwanza siwezi nikajibizana na Star Kid kwa sababu mimi najua ni watoto wadogo. So kwanza niseme tu sijui wanaitwaje?
Star Kid.
Star Kid. Star Kid tuseme mimi siwezi nikajibizana nao kwa sababu kwanza tuseme hawajulikani hapa kambini. Yeah, hawajulikani hapa kambini. Sasa hivi mimi naitwa Harmorapa Gang Shop. Ukienda kwenye shop yangu pale utakuta picha yangu nini mambo kama hayo, kwa sababu mimi ni sasa hivi niishe kwa mtu mkubwa, nafanya mambo makubwa, au sio mwanangu? Nadhani wewe peke yako unaona unyama mwingi. Na mimi Harmorapa Gang, mimi tuseme mimi ni mkubwa afu tena na brandi. Tukisema brandi na brandi. Yeah, mambo kama hayo.
Kwa unajulikana na brand.
Najulikana na hata mademu zao wananikubali sana. Yeah.
Kwa unamaanisha nataka haujamjibu C.E.O wa Star Kid. Uliongea kuwa wao ni washamba, hawajulikani, lakini nataka utoe jibu kwa ajili ya C.E.O wa Star Kid afahamu kuwa Harmorapa upo ama aweze kukutisha kwa kiti. Maana aliongea kuwa anavaa kushindia na brand anayo kushindia.
Ah, tukisema timu tu kuvaa kunishindia huo ni uongo kwa sababu mimi wao wanavaga nguo moja kwa wiki mbili. Sasa mimi navaga kila siku na nguo yake. Kusema kujibizana nao hapana, mimi siwezi nikajibizana nao kwa sababu najulikana mimi ni brand kubwa. Yeah, mimi na brand bro. Na tukisema eti mimi nijibizane nao, wataweza kusema si hapo kumbe amekuja anatujibu. Ndio maana mimi nikisema eti ni wajibu hapa nitakuwa tu nimejiforce ni wajibu, lakini mimi sijakuwa wa kujibizana nao. Mimi ni wa kujibizana na mama zao.
Kwa nini wewe una brand kubwa kuwashindia au vipi?
Ya, wewe mimi usielewa hivyo bro, unyama sana. Yeah.
Kwa unamaanisha kuwa una brand kuwashindia?
Ya, mpaka sio hata brandi sijui eti brandi kuwazidia, mpaka maisha na wazidia maisha.
Yeah. Alitoa neno kuwa ya kwamba uwaga unajitegemea kazi ya mashine, sijui kazi wanasemaga kwa lugha ya Kibembe mule. Ya ndo alisema kuwa uwaga unajitegemea, sijui ni kweli.
Amna bro, kwanza tuseme hiyo mashine ambayo anasema eti hiyo mashine najitegemea mimi, hapana. Mashine ni ya kwangu mimi. Nikitaka nifike pale kwenye mashine yangu, nikitaka nifanye yani niwapatie fanya kazi, mambo kama hayo. Kwa sababu ye amesema kwanza mimi nakuwa najitegemea hicho kitu mashine, na ye anajitegemea nini?
Mimi sifahamu kama anategemea nini.
Yaani kitu ambacho unaweza kwenda kumuuliza ukitoka hapo uende umwambie vya Harmorapa amesema hivi, wewe unajitegemea nini? Mambo kama hayo.
Ila kama ana uwezo aje uweke mbwai mbwai.
Mbwai mbwai, kwa sababu hata mimi Harmorapa Gang natumikisha simu mbili, natumikisha simu moja. Unaelewa bro? Yeah. Na simu kubwa na simu ndogo. Tukisema simu kubwa umeona, unaelewa. Na Samsung na Infinix. Mambo kama kwanza tatu na ndogo nipo nayo hapa. Na ndogo hapa, tuone ndogo. Unaona? Na ndogo hapa. Na hiyo Samsung ambapo ilipotoka da, nyinyi wenyewe mliona nimeposti status, kila mtu akashuhudia mambo kama hayo, au sio mwanangu?
Kuwa unaambia mtu wa Star Kid simu akushindii na brand akushindia au sio?
Sio hata simu mpaka mavazi na maisha ambayo mimi naishi mimi hawezi wakanishindia.
Kivipi labda unaona hela juu yake ama?
Siwezi nikasema yani kitu kinajionyesha, mimi siwezi nikasema eti sijui eti mimi na hela juu yake, hapana. Mambo yenyewe yani hela ndo zinaongea bro. Kikubwa hela ndo zinaongea, na ukiniona mimi muonekano wangu na wao utasema tu mimi nawazidi maisha na mpaka sijui mpaka pochi yani bro.
Of course sio neno moja tu Bima TV.
Ah, naendelea kuwakubali sana, wakubali.
Ya, mambo kama hayo. Mimi nawakubali tu, sina neno nyingine tena kusema sijui nini ongee hivi, hapana. Mimi nawakubali sana.
Mpe neno moja mtu wa Star Kid CEO wake.
Tuseme tu wewe na heshima, wawe na heshima wa kusema eti kwanza wao ni wakujibizana na wa Mr. Kijana, wadogo Kevi, mambo kama hayo, tuseme wajibizane na ile kundi yao, sijui family pia kawajibizane wao kwa wao, ndo malevo, ndo level zao, sio mimi, mimi sio level zao bro. Mambo kama hayo.
Asante. Ulikuwa nami Mr. Kabrani Kadogo mwana nyuma kamera Leonardo Faida Media Team. Kama unavyoona bwana ni Mustafa Dis. Ulikuwa na mrapa alitoa jibu kwa ajili ya CEO Star Kid. Takacho ni kusubscribe, kulike na comment ili upate kufahamu mengi kupitia AMORAPA Gang. Bwana usikose kubonyeza kale ka kitofu kekundu. Asante Bima TV.